Karibu sana tuzungumze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Young Africans safarini na tayari wapo pale nchini Morocco, mchezo wao dhidi ya FAR Rabat, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba tayari imemfuata Petro de Luanda pale nchini Angola. Lakini Murtaza Mangungu ameibuka mara baada ya purukushani kadhaa kutokea. Nikasema si haba nipate komenti ya JUSTINE KESSY, neno lake ni lipi? Lakini pia timu hizi mbili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kijana wa mama Justin, upo vizuri?
Niko poa Singano, karibuni sana. Poleni kwanza kwa kuwaweka. Of course nilikuwa na jukumu la mchana, lakini changamoto ambayo nimeipitia jana nadhani nimekuelezeni pale. Kwa nikapigiwa simu, nika block kidogo hizo account. Kupoteza simu ni hatari sana kwa sisi kazi zetu hizi. Kumbuka kuna material kwenye simu, kumbuka kuna namba za simu ambazo ziko wazi na mimi simu zangu siweki loki. Kumbuka muda huo huo kuna akaunti zangu pia za mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akaenda DM akamwandikia hata waziri chochote au Rais Samia, afu ukaja shangaa huja kupata matatizo. Kwa hiyo nilikuwa nimewahi, nimeitwa nika block hivyo vitu vyote na kutoa taarifa kwenye mamlaka. Kwa hiyo nadhani niko poa na sasa tuendelee na majukumu yetu bwana.
Bana, sawa, mara baada ya purukushani ya Murtaza Ali Mangungu kutokea, nimeona ameibuka sasa na kuzungumza kuhusiana na majukumu yake tuseme ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni kwamba yeye hana hayo mamlaka ya kumfikia mchezaji moja kwa moja kwa sababu hataki kuleta ile purukushani kuhusiana na viongozi ambao pia wapo ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia amesema yeye ni kama hana mchango, pengine akaongea pia akasema sistahili mazuri, kama mtu, wapo ambao wanastahili mazuri basi wawape sifa zao, lakini sio mimi. Natumia hata wewe pia ulipata bahati ya kusikiza ile interview ya Murtaza. Ni nini ambacho umegundua kwenye ile interview?
Ni kwamba nafasi ya mwenyekiti wa upande wa wanachama wa klabu ya Simba hana jukumu lolote Simba. Ndio nilichogundua, si ndio alichosema au?
Sababu moja kuu ambayo
Nilichokigundua cha kwanza ni kwamba yani yeye yupo tu kama kivuli, hana jukumu lolote. Kwa hatakiwi kuulizwa chochote wala kudaiwa chochote kwa wakati huu, kwa sababu wakati inatengenezwa structure, ule muundo wa uendeshwaji wa klabu ya Simba kwenye mabadiliko ulitengeneza njia ambazo yeye hakutwi na shughuli za management, hahusiani na wachezaji, hahusiani na watendaji, wachezaji, benchi la ufundi, na hata hivyo vikao kama bodi kwa mwaka wanaweza kukutana mara tatu mara nne. Baada ya hapo yeye kama akitaka labda kuonana na wachezaji labda kuzungumza kiujumla, maana yake lazima wakubaliane, yani kama bodi wawe na wenzie viongozi ndio wanaenda kuonana na nini na wachezaji, sio yeye kama yeye. Kwa maana yake kwa haraka haraka timu ikifanya vizuri, msipomsifia mkimsifia ni sawa, ikifungwa ikipoteana mkimlaumu msipomwambia yeye kwake sawa, kwa sababu hahusiki na chochote. Ndio nilichokigundua cha kwanza. Ila baada ya kauli zake sasa ameainisha baadhi ya vitu kuviweka wazi kwamba kumekuwa na baadhi ya vikundi vya watu ambao wenye dhamira mbaya, ambao yeye wala hajali mitandaoni na nini, kila mtu ana faida zake, wameandaliwa kwa ajili ya kumchafua, kumuongelea vibaya. Hakuna siku Simba imefanya vyema tukasikia hongera sana mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali nani Mangungu. Tunajisahau sana. Mangungu ni mtu ambaye akoshahudumu kama mbunge, mheshimiwa mbunge takriban miaka 10 Kilwa. Mangungu mmoja kati ya Watanzania wachache ambao wamewahi kuishi Marekani, ana exposure, ana elimu. Kwa kutumia klabu hii kwa mapungufu au matatizo ya changamoto wanazozipitia, tusitwaze utu wa watu, tusitwaze utu wa watu. Yale yaliyotokea uwanjani na nini, Tunaamini mamlaka inashughulika nayo na klabu pia na nafasi yake. Wamegundua pia hao wanaolalamika na kupiga piga makelele wala sio wanachama hai, sio watu ambao wanaweza kumgusa moja kwa moja, ni watu tu ambao kwa busara zake hakutaka kutamka pengine watu wa hovyo hovyo ambao wamekosa busara na kuweza kumkosea nidhamu namna ile. So kwangu mimi imenifundisha vitu. Kama hujui kitu, kama ufahamu kitu, tusikurupuke sana kuhukumu watu. Yeye anatajwa kwa sababu hii sasa na mchallenge. Yeye anatajwa kwa sababu moja kwa moja yeye ndio connector, ndio kiunganishi baina ya wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Simba, kumuunganisha na management kwa maana uongozi, bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji, wachezaji, benchi la ufundi. Yani shabiki yeye au mwanachama sidhani kama ana mamlaka ya kwenda kwenye kambi ya Simba na kuzungumza chochote. Labda itokee pale Benjamin mtapiga piga kelele na nini basi. Lakini mwenyekiti wao wa kuwasemea yao, mwenyekiti wa kuyasemea yao ni Mangungu. Ndio kitu ambacho mimi nafahamu kwamba yeye yupo kama vile mbunge. Mbunge anavyoingia bungeni Dodoma, yeye ndio mwakilishi wa wananchi wa jimbo lake. Kwa kuna changamoto sijui ya maji, wanaamini mbunge wao ndo anatakiwa akaseme bungeni. Kwa mimi naamini kwa sababu kwenye lile bodi ile ya wakurugenzi, ikiwa kama baada ya marekebisho fulani yalifanyika, yeye ndio makamu mwenyekiti wa bodi, alafu ni mjumbe hai wa bodi, tayari ndio mwenyekiti wao kwa asilimia 51, ukiondoa zile 49 za nani za mwekezaji. So kilio chao wao wanaamini mwenyekiti Mangungu ndio mwenye nafasi ya kutoa malalamiko ya wanachama kwenye kikao cha bodi, ndio ana uwezo wa kuongea sasa, jamani, tunawafikiaje wachezaji, tufikishe kilio cha mashabiki au wanachama. Ndio mwenye mamlaka ya kusema bwana, benchi la ufundi tunazungumza nalo lini kwenye hiyo bodi hiyo, kwenye hawa wakurugenzi wenzie, kwamba bwana, wanachama wana ujumbe wao kwa benchi la ufundi au kwa wachezaji au kwa uongozi, CEO, either manager au vyovyote. So mimi nadhani kwa kila mtu ajui mwenzie alikuwa anataka nini. Hawa pengine waliokuwa hawajui Mangungu ana mipaka gani kwenye klabu yao, na Mangungu pia asisahau kwamba ana jukumu la kujibu hoja za wanachama na sio kuzicrush hoja za wanachama. Pengine wao hawajapewa uwezo kama wake, yeye ni mwanasiasa, achana na elimu alionayo, achana na busara na utu uzima, pia ni mwanasiasa. Kwa pengine ana exposure ya kuweza kujibu hoja na kukata hoja na kuzijibu anavyotaka yeye. Lakini wanachama wana hulka, wana mihemko, wana hasira, wana hisia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Kwa kila mtu ana nafasi yake, pengine kila mmoja akujua ajitetee nini au alalamike nini au aombe nini kwa wakati gani kwa nani. Yaani inawezekana mimi Singano nikakulalamikia wewe kuhusiana na Kawabe TV Sports, au Matole nikaongea naye kuhusiana na Matole au Neli au pengine Galaxy, lakini kumbe mimi natakiwa niongee na Dr. Kawabe. Kuna jambo kabisa hili sio la kiufundi, umeelewa eh? Na kuna jambo la kameramani, mimi nakulaumu wewe Singano quality, kumbe natakiwa niongee na kameramani. Na kuna jambo kumbe Matole natakiwa niongee na bosi wake, kumbe labda kumbe Matole ndio bosi mwenyewe. Neli hapa kama alivyokuwa tajiri mmiliki TV. Sasa haya yote ni katika kuchanganyana, hatujui kipi ni kipi, wapi cha nani, kipi afanye nani kwa wakati gani, na lugha ipi ni thabiti kwa nani kwa wakati gani. Kwa hiyo ndio inasumbua. Na yote haya yanakujaje Singano? Haya yote yanakuja kwa sababu timu iko nyanga nyanga.
Haieleweki.
Bora hata iseme haieleweki. Yaani Timu nyanga nyanga zagala bagala
Yaani haieleweki mbele wapi nyuma wapi.
Kabisa kwa sasa. Mimi nikikuuliza wewe, taasisi yoyote kila mwaka lazima iwe na kila, of course kwa klabu ni msimu. Kwa kila msimu lazima ijue ina target nini.
Taasisi yoyote ile.
Yaani hata mimi JUSTINE KESSY, si mimi hapa, mimi ni taasisi tayari. Siwezi tu kufanya interview. Huwa na kalenda yangu, si ndio? Walau wiki hii imeharibika kwa sababu kumekuwa na ratiba ya tofauti. Mimi nikikuuliza swali, yaani Simba malengo yao mwaka huu yalikuwa ni yapi? Hiyo inazungumzia mpango wa muda mfupi, achana na mpango wa muda mrefu. Inaweza kawa kuna vision ya miaka 5 6, sawa, lakini short term plan, yani mpango wao wa muda mfupi ni upi?
Kwa klabu ya Simba ni kumaintain. Naweza nikatumia hiyo kauli.
Kipi?
Kufika angalau robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio hii.
Sio hii.
Umetoka kuitwa mwaka robo. Mwaka jana kwa heshima na taadhima nimekuwa nikiongelea jinsi ambavyo Simba ilikuwa ikiimprove ya Fadlu. Akiwa hana deni alikuwa hana pressure. Yes, nembo inaweza kaa inasukuma pressure hiyo, lakini Fadlu kwa kile ambacho kulikuwa hakuna deni kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamjua, tukaambiwa timu inatengenezwa, tukaona progress kabisa hatua kwa hatua. Fadlu mwenyewe na benchi lake hawapo, kipa hayupo, namba 3 hayupo, namba 4 Abdurazak hayupo, namba 3 kwa maana Shabalala, Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, Ateba, Steven Mukwala Dese, hayupo Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu Kibisawala Chali, hayupo Awesu Awesu, hayupo Kajefa, hayupo Nouma, hayupo Fabrice nini yule Fernandez. Haya yote ukiyaweka pamoja ukajaribu kuchanganua, unajiuliza mpango ambao mwaka jana uliwasababisha Simba waweze kufika fainali ya kombe la shirikisho, mpango ambao uliwafanya Simba watoke nafasi ya 3 nyuma ya Azam mpaka kufika kuwa title contender mpaka mechi ya mwisho dhidi ya Yanga, na mpango walioingia nao mwaka huu vinaoana mbali mno, na hizo mali zote hazipo. Alafu hizo mali zote nilizokutajia asilimia 80 hadi 90 zilikuwa mpya za mwaka jana. Sasa mwaka jana wamekuja wapya, umri wao ni umri wa mpira, average miaka 24 23, lakini wote hawapo, mmeshindwa kuwa maintain. Wewe unasema mwaka huu status yao ni ku maintain status ipi? Umeshindwa kumiliki kila kitu. Ndio maintain, maana maintain maana yake ni kitu cha kumiliki, yani unakilinda kile kitu kisipotee. Uwezi nembo ya Simba ni leadership, membership, wanachama pamoja na wachezaji ambao ndio wanaenda kuifanya ile taasisi bidhaa yao iende sokoni. Sasa hiyo bidhaa yenyewe umeshindwa kuikaa nayo, nembo ya hiyo bidhaa itaweza kuuzika kweli sokoni? Ni ngumu. Kwa mfano leo sawa, nembo ni kubwa, mwaka huu ndo watakuwa na anguko kubwa sana la kipato Simba. Mwaka huu watakuwa na anguko kubwa sana la kipato Simba. Michuano ya kimataifa hawatavuka hatua ambazo zilikuwa zinawapa hela, si ndio? Kila hatua tunaongeza hela.
Of course.
Sponsor anatoa bonus.
Ni ngumu.
Sponsor anatoa bonus kutokana na hatua Yes.
ambayo unapiga.
Wachezaji wakifanya wakiperform ndio unaweza kuuza wachezaji nyota ili uweze kuingiza hela. Mchezaji yupi pale Simba unauza
Kwa sasa
ili upige hela ipi yupi?
Ngumu.
Hapa naeleweka eh? Kwa ni anguko tayari.
Kwenye kipato, wachezaji, kuuza, Bonus, vyote hakuna.
Bonus. Hamna. Bonus inatokana na wewe unapopiga hatua, sponsor anakudhamini wewe binafsi na sponsor wa michuano ndo anatoa hizo fedha. Hapa naeleweka. Kwa kutakuwa na anguko hadi la kiuchumi. Hivi ni vitu vya mbali sana, sio kila mtu anaweza kavifikiria. Singano, sidhani kama uliwahi kufikiria hilo swali kwangu. Mnafikiria tu Simba hatakuwa bingwa, Simba atakosa sijui top scorer mwaka huu, Simba atakosa kipa bora mwaka huu. Sawa. Vipi kuhusu kiuchumi?
Na pia na drop.
Mapato ya mwaka jana yatafika mwaka huu? Hapana. Hata gate correction zao wanazofuata sio sawa mwaka jana. Mwaka jana wameingiza hela getini, mwaka huu itashuka.
Vipi tu imagine labda Simba ameshinda mechi dhidi ya Esperance, anacheza mechi ya mwisho na Stade Malien hapa nyumbani.
Kwamba
Anamfunga, labda amemfunga Esperance, amemfunga Petro, anakuja kucheza na Stade Malien mechi ya mwisho hapa. Gate collection inazungumzia kitu ambacho inamaanisha wewe.
Kwamba
Ina maana hata mashabiki wangekuwa wengi.
angepata matokeo na Esperance de Tunis. Haikuwa nzuri, maingizo hayakuwa watu wengi. Alafu asafiri anaenda kwa Petro de Luanda apate matokeo. Mechi ya Stade Malien hapo Benjamin Stadium ile atoki mtu ile. Mbona hata mama zangu Watemeke, Chang'ombe, Unubini, Keko, Kurasini, Mbagala, pale Temeke Mikoroshini, kwa Azizi Ali, pale Mwembe Yanga, mama zangu Mbagala, Chamazi, mngeuza sana ubwabwa ugali, mngepokea wageni wengi sana kutoka mikoani, wenye mahoteli, lodge, guest houses, mngepiga hela sana Temeke. Mabaya Temeke angeuza kweli kweli. Hivi ndio vitu ambavyo huwa mimi navifikiria Singano. Umu watu hawawazi. Yaani mapato yameshuka wilaya ya Temeke. Yanga yuko anacheza wapi? Zanzibar.
Mnyama anapiga.
Singida Black Stars anachezea wapi? Zanzibar. Azam FC anachezea wapi? Zanzibar. Simba dhofere hali chali, hana mbele hana nyuma michuano ya kimataifa. Hiyo fedha mama yangu wewe wa Chang'ombe Unubini, mama yangu wewe wa Keko Machungwa Magurumbasi, pale tuseme yule mama wa pale Kijichi, kweli utauza juice? Wewe muuza matunda hapo Tandika utauza kweli? Wewe mwenye lodge yako, haya zile baa ambazo ziko pale maeneo ya Temeke, Benjamin karibu, Chang'ombe, mtauza kweli vinywaji? Nyama choma mtauza kweli kina Babu Shebu kweli ndugu zangu? Kwa nadhani ni vitu kama hivyo. Ndio maana nikasema ni anguko. Yaani watu wanafikiria kwenye engo ndogo sana. Wanafikiria kwenye engo ndogo sana. Sasa bidhaa pale ni matokeo. Bidhaa anayoiuza Simba ile si nembo. Bidhaa ya Simba ni matokeo. Results zikipatikana chanya, positive, magoli wakafunga. Kwanza kuna goli la mama, kuna man of the match, sanazoaga naye yule. Ukivuka hatua ya robo kuna fedha kutoka CAF. Gate collection inaongezeka, inapanda. Bonus za mwekezaji na bodi wanawekaga kwamba bwana, mkiwapiga hawa mechi ya mwisho wale Stade de Malien, mkiwapiga hawa tunawapa milioni 500 wachezaji mnagawana. Sikuna kuwaga na zile bonus zinatoka. Lakini si hivyo tu, wachezaji hawa wana terms zao binafsi, lakini kuna sponsor yule ambaye yuko hapa kifuani, ile kampuni ya ubashiri ambayo nayo inajua kabisa bwana, mkifika hatua fulani au mkichukua ubingwa kuna bonus hii hapa. Hivi vitu vyote hatuvifikirii, ni anguko kiuchumi, anguko la kuwafurahisha watu ambao hizi timu ndio roho zao. Kwa hili ni anguko kubwa sana. Mimi nimeenda mbali nikamfikiria mpaka mama ntilie, muuza vinywaji, muuza soft drinks na yule vikali, nikamfikiria mwenye maloji, hoteli, ma guest houses, wachoma nyama na vitu vingine vyote. Vipi kuhusiana na nyinyi content? Simba akiwepo Benjamin hapa, mwake huna gharama ya kwenda Zanzibar, kuna gharama kidogo kuvuka maji, si ndio Matole? Hapa Simba akicheza robo finali ile siku ile kampiga Stade de Malien, zile interview viewers wake YouTube, Instagram huko, si ndio fedha yenu nyinyi? Kwa sababu nyinyi hamna mapato yote zaidi ya kwamba watazamaji wengi ndio mna correct hiyo shilingi 200 200. Hata sisi wachambuzi, Simba inapoenda mbali, Azam inaenda mbali, Singida inaenda mbali na Yanga, ndio hizi interviews zinakuwa nyingi, ndio watu wanapozidi kutusikiliza na kutuamini. Ndio kazi yangu kutoa elimu, kuburudisha na kukumbusha watu mawili matatu. Sasa mimi nimeenda kwenye engo zaidi ya nini? Ya kibiashara. Yaani wewe unavyofikiria wenye mabaa pale Temeke saizi hawajashtuka mishipa ya akili kwamba hivi ni kweli tupoteza hela eh? Hivi Simba anapokuwa afanye vyema wale wa mashabiki wanakuwa sio wengi Temeke. Vipi kuhusiana na wa mabasi ya mikoani? Haya, zile special haya, zile double coaster, watu wanazo mashabiki wanatoka sijui Simba nini huko, Simba sijui Mwanza, Simba Arusha, sisi zinakodishwa zile zinakuja huku. Nadhani naongelea kwenye maengo za mapana namna hiyo. Kwa ni anguko kweli kweli, na inawezekana usilione kwa haraka kwa sababu wewe labda pengine ni mshabiki wa Yanga, Utasema potelea mbali wao. Mimi siongelei Simba, siongelei Yanga, Azam wala Singida. Namfikiria Singano hapa mwenye Kawabe, Sports, Matole, Neli pamoja na Galaxy. Lakini pia namfikiria mama ntilie wa Chang'ombe Unubini kwetu nilipozaliwa. Ndio nayemfikiria hapa. Vipi kuhusiana na muuza jezi ambaye kanunua mzigo wa jumla kwa either Simba, Azam au Yanga, alafu anategemea hizi jezi aje auze. Simba anapofanya vizuri, shabiki anakuwa na mihemko, si ndio? Anasema ngoja ninunue jezi kwa ajili ya robo finali, nikija nije jezi mpya. Na sasa hivi jezi zimeshuka shuka bei. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Wawekezaji pia. Huku kuna GSM, hapa kuna Azam, pale kuna Jayrutty. Hao nao jezi zao biashara ikoje? Kwa sababu Jayrutty anategemea saizi ndo sehemu yake ya kuingiza fedha, si ndio? Simba inapofanya vizuri, haifanyi vizuri, jezi zitanunulika? Hapana. Mimi nawaza mbali sana. Kwa hiyo naomba nieleweke hivyo, ni anguko na yasijirudie haya. Leadership. Mwenye kuseti haya yote, tunarejea kwa Mangungu sasa. Nadhani ni muda sasa hao ambao wameshika stakeholder au stakeholders hao walioshika mnofu mkubwa ambao wanaonekana ndo wanaandaa timu, wao ndo wanaleta makocha, wao wanasimamia management, wao ndo wanasimamia vitu vingi, ambapo Mangungu amesema kwa upande wa usimamizi wa wanachama yeye hana meno hayo. Basi rekebisheni hii timu iweze kuwafurahisha watu mioyo yao, kutengeneza furaha katika mioyo ya watu wa Tanzania of course, ndio. Lakini vile vile watu wapate riski, biashara hizi ni nyingi. Mimi mwenyewe na biashara yangu pale huwa napeleka jamani, siwezi kuitaja hapa, pale pale Benjamin na vijana wangu. Mimi pale ni kwetu jamani, navuka barabara kwa mwezi jua bana nauza ubwabwa, dada zangu pale wanauza ubwabwa. Kwa naomba yani nyinyi ambao mmeishika hii timu mnakwaza, mnatoka nje mnasema sijui hamna afya ya akili. Sasa nyinyi mmevurugika, mashabiki je? Kama wewe kiongozi umetoka unamtusi kiongozi mwenzio, amepagawa, ana shida ya mamlaka, sijui ana nini, mamlaka tamaa, ana tatizo la afya ya akili. Wewe umefika hatua hiyo. Umefika hatua ya kumwambia pin pin kamera na kuita mara tatu. Nini hayo? Kama hivi tisho vyote hivyo mpaka mitandaoni. Shabiki ataongea nini? Wewe mwenyekiti wa bodi umeongea hivyo. Shabiki atakuwa na kauli ipi? Naeleweka Singano vizuri?
Umeeleweka?
Embu jaribuni kutengeneza mambo haya ndani kimya kimya, mfurahishe watu na burudani ziweze kurejea. Nadhani ni kwenye upande wa Simba nimeishia hapo.
Pengine JUSTINE KESSY, ni wakati sasa Murtaza Ali Mangungu kuachia nafasi yake alionayo sasa, kwani unafikiri pamoja na kudhalilishwa kote ana njaa hiyo kweli ya kuendelea kusalia ndani ya Simba?
Kwa ninavyomheshimu Murtaza Ali Mangungu, kwanza ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo yenye nidhamu, hofu ya Mungu na fahamu. Ni watu ambao hawana shida ya 3,000 wala 34,000. Na nisikilize mimi, namfahamu Murtaza Ali Mangungu. Yaani familia yangu mimi na familia yao tunafahamiana, sio tu kwenye maneno, hadi kibiashara nyingi kubwa za mamilioni ya hela. Familia yake na familia yetu. Umeelewa vizuri? Yaani mimi namjua vilivyo, sio masuala ya Simba. Naweza kuropoka hapa. Mimi naamini hivyo.
Sasa Justin, tuhamie upande wa wananchi Young Africans. Tayari amesafiri kuelekea Morocco, mchezo wao dhidi ya FAR Rabat. Ameongezeka kikosini Clement Mzize. Pengine ni taswira gani ambayo unayo kuelekea kwenye huo mchezo wa Young Africans?
Kwanza niwe mkweli, FAR Rabat wanaenda kukutana na timu ambayo ipo kwenye uwezo wa hali ya juu. FAR Rabat wana namba zao, wana heshima yao Afrika. Morocco tunafahamu jinsi ambavyo ligi yao ilivyo kubwa, Botola namba 2 kwa ubora barani Afrika. Taifa kama taifa inajulikana jinsi ambavyo linafanya vizuri ulimwenguni. Fika mpaka nusu finali, si ndio, ya kombe la dunia kutoka Afrika. Hakuna taifa limewahi fanya hivyo. Wana potential za hali ya juu sana, wana exposure za hali ya juu sana. Ulaya kwao iko hapa mkononi. Of course wana ukaribu mkubwa sana na Uhispania. Tunafahamu usiku anaiona Hispania ile ng'ambo. Umeelewa eh? Yes, matatu. Lakini unaenda kukutana na klabu ya aina gani? Timu ya aina gani? Timu ambayo ipo kwenye form, timu ambayo inaonekana ina improvement kubwa sana, timu ambayo inaonekana ina njaa, inataka kufanya kitu Afrika, timu ambayo inakuonyesha mwangaza. Ukiweza kucheza tupishane kwa dakika 180. Unakumbuka Yanga ambayo ilikuwa ya moto ya Gamondi na ikacheza nusu final, robo finali na Mamelodi Sundowns. Ilikuwa ina nidhamu zaidi, haikupishana na Mamelodi. Ilikuwa na nidhamu zaidi. Hii ina nidhamu afu inapishana na Al Ahly, timu bora ya karne ya Afrika.
Dakika 180. Yanga kapishana na Al Ahly, hajapishana naye? Yes. Wamecheza soka Cairo Yanga. Sio huku New Amaan Complex Zanzibar, imecheza soka wapi? Cairo, Misri. Yaani unaona kabisa Yanga kuna kitu inataka kukuonesha. Na maana watu wengi walitaraji Zanzibar Yanga ingeweza kupata nini? Ushindi. Yes. So kwa level hiyo na nilivyoiona FAR Rabat na mechi ya kwanza imefungwa, inakuja inajua kabisa Yanga ya moto imeweza kucheza vizuri dhidi ya nani? Ya Al Ahly. Naamini ushindi wa FAR Rabat ni sare au suluhu.
Kule nyumbani.
Yes. Ushindi wa FAR Rabat kwa Yanga ni sare ama suluhu. Sare ni draw ya magoli. Suluhu ni draw ya bila bila, yani kuto kufungana. Yani amkabe Yanga kweli kweli, akamheshimu Yanga kweli kweli. Akipishana na Yanga, FAR Rabat anapoteana. Na hivyo hamna mashabiki. Yanga kama na ai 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 ile Pacome kama nyoka anavuta kama guruguja. Chukua kwangu.
Na kundi lilivyo ni wazi Young Africans anahitaji ushindi kwa sababu
Kwani kauli si nilishasema mmoja anaenda kwa tabu sana, mmoja aende na atagongwa kweli kweli. Bado amkumbuki bado au?
Ulizungumza ulizungumza hiyo kauli, lakini ni mechi ya maamuzi kwa Young Africans.
Kwamba Si ndo tabu yenyewe? Yaani Yanga ili aende inabidi apate tabu. Yaani hiyo ndo tabu yenyewe inayozungumza. Ili aende ataenda kwa tabu sana. Nilisema wakati huo mwezi wa 8 huko yamepangwa tu makundi, nilisema mmoja ataenda kwa tabu sana na mmoja atagongwa asubuhi, mchana, jioni. Hapa zimebakia mechi mbili Simba na atagongwa nyingine ya 4.
Kwenye hizi mechi mbili zilizo
Kwa intensity ile ya kuongoza bao mbili afu mtu anakuja second half anapiga mbili. Kuna mechi atagongwa hapa moja. Hasa achague agongwe away au agongwe nyumbani. Pick one. Na nilisema atapata alama 4 au 5. So it's up to yeye. Akatoe sare nyingine aje ashinde ziwe 5. Au agongwe ashinde moja ziwe 4. Yaani alama zake ni 4 au 5. Ili mwakani, unaona haya machungwa yanayozungumza hapa yanaweza kawa yanakuuma sana wewe shabiki wa Simba. Lakini mimi nakwambia hivi kwa faida ya klabu yako mwakani. Mkienda mpapatue mpapatue, mtaona timu mnayo. Mtadanganywa tena. Ili uongo uishe. Hapa ombeeni mkagongwe. Tena mgongeke hapa.
Hapa Benjamin.
Pale pale tu. Unakumbuka ile sare ile ya Sekimi Mosas afu kutoka ushabiki wanazuia wachezaji, unaikumbuka ile? Unaikumbuka ile sare ya Sekimi Mosas?
Naikumbuka ile.
Mimi ndo nataka ile.
Ijirudie tena mechi.
Ile.
Ni kama Young Africans.
Sitaki fujo. No, sitaki fujo. Nataka message ifike. Message ifike kwenye uongozi kwamba sasa inatosha. Maybe wamefika hapa baya mwisho.
Ni kama Young Africans sasa ndio timu ambayo pengine inaweza ikaheshimisha Tanzania na nchi kwa ujumla, pengine kwa matumaini ambayo yapo. Kikosi cha Young Africans kwa ujumla, Allan Okello pengine anatarajiwa kuwa msaada mkubwa sana kwenye hii mechi, na ingizo jipya ambalo winga ambaye ametambulishwa kikosini bado hatujamuona. Barakonte tayari ameondoka kikosini hapo. Kikosi cha Young Africans ameongezeka Clement Mzize ambaye amesafiri na timu. Pedro, pengine ni nini ambacho ama mfumo gani ambao utakuwa ni sahihi kwa upande wake mechi ya
4-3-3 ugenini, safe kabisa. 4-3-3, asiende na 3-5-2. 4-3-3 ugenini ni nzuri, baadaye ndo aongeze mabeki kama akipata matokeo kipindi cha kwanza. Hicho cha kwanza. Lakini katika hawa wachezaji watatu, si kiburi, alikuwa kiburi. Katika hawa wachezaji watatu, Shabalala, Mudathiri Yahya Abasi, yule ambaye alikosea Cairo, Misri, mkamweka nje na Dodoma alicheza vibaya, na Prince Mpumelelo nini Dube. Katika hawa watatu either atawaanzisha wote au wawili watacheza.
Shedrack Boka alizungumziwa sana ile.
Mimi sijui.
Ndio maana nimekumbuka ulivyomtaja Shabalala.
Narudia tena ni hivi. Nilisema waingie sub dakika 66. Akaingia Shabalala, Dube nani Mudathiri akumchezesha. Sawa, ila nakuambia hata kuwa na ujanja. Mudathiri, Shabalala na Dube, hawa ndo walioishika alama tatu ya Yanga. Asa amue achezeshe wote au wao wawili.
Ndoto ya Young Africans ni mechi ya mwisho dhidi ya FAR Rabat. Justin, kama unakumalizia la mwisho.
Nawapenda sana na naamini mwakani kwa hiki ambacho kimepitiwa mwaka huu kwa Simba watarekebisha. Naamini Yanga wataendelea kushikilia pale walipo, waboreshe zaidi. Sisi tunachotaka wawe na ubora. Sisi ndo tupate content.
Sisi yes, nimekwambia Temeke wapate hela na mambo mengine yaendelee. Azamu wameona wamejaribu kukumbuka mwishoni hapa. Waendelee hivyo. Ibenge kocha mkubwa tunajua na ana nyota wengi mahiri, wapo kina Mtasingwa, wapo kina Faisal Salum, hawa wachezaji wakubwa sana, Pascal Msindo na wengineo. Tunaamini amerudi yule beki wao yule Mendoza. I wish you all the best, aendelee kuwa hivyo. Yupo Akaminko pale, yupo Sospita, yupo Bajana. Sa yupo yule namba 2 wao Mwaikenda. I wish you all the best, waendelee kuimprove wakawe bora kwa sababu wana kocha mzuri, management nzuri. Lakini vile vile Singida nao wana wachezaji nyota, ndio maana wanaenda kwenye klabu zingine wanafanya vizuri. Wasiuzeuze basi ili waendelee kuonesha.
Na unatamani kama Young Africans yakavuka kwenda hatua nyingine, unatamani warejee Benjamin Mkapa, waondoke Zanzibar kama wakifanikiwa?
Mantiki inakuwa ni nini kutoka Zanzibar kurudi Benjamin? Na ilikuwa mantiki ni nini kwenda Zanzibar?
Mashabiki wengi wapo huku.
Na nikasema kwangu siioni mantiki. Mimi nachotaka wafanye vyema, eh?
Unaona wengi wapo huku kweli.
Sawa, mimi kwangu haijakuwa mantiki kwa nini?
Kule 15.
Sawa, mimi yani hata kama milioni 67 mimi nachotaka wakae sehemu ambayo wao wanaamini wapo comfortable na wataweza kupata alama na kusogea hatua zinazofuata.
Pia kwa Zanzibar.
Yani vyovyote vile watajua, lakini mimi nachotaka tu wasogee hatua zinazofuata. Namba haitaonekana kwa sababu ya pitch fulani au uwanja fulani.
Tunasema ni over nini? Kwa sababu kitu Kinaitwa over.
Overconfidence. Yeah.
Malengo ya Young Africans yalikuwa ni kuishia makundi.
Yeah.
Hii ni kama sasa ni tuseme ni extra, lakini ukiangalia
Unapoishia last season ndo inakuwa ndo starting point yako. Waliishia makundi, kwa lazima malengo yao yawe hapo kwanza. Alafu unaboresha, yani unakuwa hujatetereka. Ukienda ni bonus.
Kwa hivyo sasa hata Young Africans wakitolewa itakuwa hakuna kelele.
Mimi ikitolea kelele mimi ninazo.
Wewe una lakini kwa klabu mafanikio malengo yao yameshatimia.
Sasa malengo yangu sio ya klabu ya Yanga. Yaani mimi siishi kwa matarajio ya kwako Singano, Kawabe, si ndio Matole. Yaani mimi na matarajio yangu kwamba nimeona kuna kitu kinatosha na kila siku ninavyozidi kwenda nilikuwa naona inatosha. Simba mwaka jana walidhani kwamba wangefika finali. Si ilikuwa nusu, lakini wakafika finali. Kwa hiyo watupe bonus. Yeah.
Justin, pengine kuna baadhi ya komenti niliziona kwenye michezo kadhaa kwa Damaro. Wachambuzi wengi akidai kwamba jamaa ataigharimu Yanga kwenye michezo migumu na mikubwa kwa sababu anakuta sana kadi za njano, michezo atapata tatu, michezo mingine akaibisi.
Yeah.
Kwako wewe Damaro ana role gani kubwa katika kikosi cha Yanga pale?
Lazima awepo na mtu ambaye anamsaidia kazi, ambaye anacheza box to box kama anavyofanya Mudathiri haya basi. Yaani naomba niseme na nitasema tena. Watajua wapangaje wale watatu wanatakiwa kucheza wote.
Mudathiri,
Mudathiri, Damaro na Duke Abuya.
Dube,
Na hii ilifanyika mechi ya Simba na Yanga ya mwisho, mnaikumbuka? Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma wakawa wamesandwichiwa hivi. Panga wote watatu, wawili wanatembea. Wawili wanatembea, Duke Abuya na Mudathiri Yahya wanacheza box to box. Kwa mmoja atakuwa kulia, mmoja atakuwa kushoto. Atamfanya Damaro awe comfortable kwa sababu Damaro ni mzuri kwenye pass. Unajua hapa anachoongeleka hapa shida yote hii kwa sababu mwanangu Mudathiri Yahya si mzuri kwenye accuracy. Ila work rate yake uwanjani ikoje? Alafu kama Max anakata dakika 60 70, muondoe, ingia mmoja. Kwa sababu anakuja kuwasaidia, lakini anakata saa hii pasi zake zinakuwa hazifiki. Si mliona? Na anapenda kudrive, ndo mbaya zaidi. Mtu anayependa kukaa na mpira ni hatari. Kwa huyu akinyang'anywa ni hatari mbaya kuliko yule anayetoa pasi inaibiwa. Yes.
Kwa upande wa Young Africans uliona mechi ya Ahli Zanzibar walipata goli mapema lakini wakashindwa kuvumilia.
Yeah.
Hali hii waga inatokana na nini kutokuwa na heshima na kuweza kuzuia kile ambacho umekipata, hususan ukiangalia unakwenda kwenye mechi ya ugenini?
Si niliwaambieni lakini mimi kwamba wakati Pacome alivyoanzia nje ile mechi ya kule mkanidharau. Pacome ana tabia ya kufikiria kushambulia. Timu una goli, punguza hao watu wenye tabia ya kushambulia. Muda wote anafikiria yeye. Sasa Pacome atakusaidia ninyi kuzuia? Yaani akashike bomba Pacome. Pacome hamuogopi mtu yoyote kwa sababu ana uwezo. Tia watu wenye uoga kina nini nilomtaja hapa sasa hivi Mudathiri. Yaani ile mechi dakika ya 65 sijui ilikuwa 60 ile, fanya sabu. Tia watu wanaweza kushika bomba. Yaani yule Mudathiri kwanza Zanzibar anakuwa na akili za 860. Umeelewa? Anaona yuko home. Dada zake wako pale, shangazi zake wako pale. Umeelewa vizuri ninachokiongea hapa? Huu ni mpira naongelea hapa ndugu zangu, sio Insta na YouTube.
Nachoka kweli rafiki yangu. Tuendelee na mambo, na swali lingine au tumalize nikafanya makazi ya round. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana jamani.